Hiyo. Tunaeleza kwamba katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU aliyesimamishwa kazi Profesa Yunus Mgaya amekanusha taarifa zilizoandikwa katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusu mchakato wa maamuzi yaliyofikiwa na serikali dhidi ya tume hiyo kwamba hayakuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa. Dorcas Raimus anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi ofisi, katibu mtendaji huyo amesema taarifa hizo zilizobainishwa kutokana na chanzo cha kuaminika ndani ya tume hiyo si za kweli, kwa kuwa kwa mujibu wa utendaji wa tume hiyo, mwenye mamlaka ya kutoa taarifa rasmi ni yeye katibu mtendaji au mwenyekiti wa tume, na wao hawakutoa taarifa hizo. Aidha, Profesa Mgaya amewataka wanahabari kutumia weledi wa kitaaluma kutafuta habari kutoka vyanzo halali, ambapo amesisitiza kwamba suala hilo limeshapita na kutolewa uamuzi.
Mimi binafsi nikiwa miongoni mwa watendaji waliopumzishwa kazi, ninapenda kueleza bayana kuwa sihusiki kwa namna yoyote ile na taarifa hizo, na ninapenda kuwaasa wanahabari kwamba suala hili limeshapita na kutolewa uamuzi na serikali. Hivyo tuiache tume iendelee kufanya kazi yake kama kawaida badala ya kuendeleza malumbano yasiyo ya tija kwa tume na nchi yetu.
Profesa Yunus Mgaya amesema anaunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali na kumtaka waziri kuendeleza jitihada hizo za kuinua ubora wa elimu katika ngazi zote ili kuwa na taifa lenye watu walioelimika na wenye mchango mkubwa katika kuendeleza taifa.
Ikiwa miongoni mwa watendaji waliopumzishwa kazi, nimekuja hapa kueleza dhamira yangu ya kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa hapa nchini katika ngazi zote, kuanzia msingi mpaka elimu ya vyuo vikuu. Aidha, ninaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuhakikisha kuwa Watanzania wengi zaidi wanapata elimu msingi bure na kwamba elimu inayotolewa hapa nchini inakidhi viwango stahiki vya kitaifa na kimataifa.
Jumatano tarehe 25 ya mwezi wa 5 2016, serikali ilitangaza uamuzi wake wa kuivunja Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na kuwapumzisha kazi watendaji wanne wa tume hiyo kutokana na sababu zilizoelezwa katika taarifa ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa vyombo vya habari kuwa ni pamoja na kuwepo kasoro katika udahili wa wanafunzi wasiokidhi vigezo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.